Kuna mtu ambaye pia alikuwa akikusaidia kwenye mziki. Mimi nilikuwa najua hivyo, kutiatia pesa nini.
Yeah.
And then baadaye akaja akafariki.
Yeah. Yeah.
Yeah?
Yeah.
Naomba unielezee kuhusu yule jamaa. Na mwenyewe pia alikuwa familia ya Tale yule.
Yes sir. Sasa yule unajua wakati tunaanza Zipilika na yeye alikuwa ni chawa tu kama Babu Tale, yani mixa kugalagala nini kweli. Wale kina Tale wale wako kama watano sita hivi ninavyojua mimi. Kwa hiyo Abdu Bonge ni kama watatu. Alafu anakuja mwingine wa nne, afu Tale ndo wa mwisho. Kwa hiyo yule Abdu Bonge kipindi sisi tunaanza Zipilika yeye alikuwa wala hana michongo ya muziki. Lakini alivyoona kaka yake amefanya michongo nini na kweli ile kazi yake Mola imeenda imetoboa, imekuwa kubwa, na yeye akawa anapenda, sio kwa sababu tu apate hela. Na yeye ndo ambaye ameisuka sasa Tip Top Connection, kwa sababu sasa baada ya mimi sasa kufanikiwa na ile kazi yake Mola, yule kaka mkubwa yeye sasa akawa hana tena michongo na mziki, kwa sababu tayari ameshafiwa na ndugu yake. Kwa mara nyingi sana alikuwa anamwaza ndugu yake nini. Kwa na mimi mwenyewe nikawa na wasiwasi nitafanikiwa vipi. Kwa sasa ili kumshawishi yule Abdu Bonge inabidi mimi niendelee kila siku kuwa pale, kwa sababu Abdu Bonge alikuwa bado hajaanza kupata hela.
Ndiyo.
Alipoanza kupata hela Abdu Bonge, cha kwanza ndio hicho alisemaje, Madee sikiliza, nataka nikupeleke studio karekodi wimbo mwingine kwa P-Funk. Kwa hiyo P-Funk sasa hivi nyinyi simshamjua yeye. Basi twendeni. Ndio tukaenda tukarekodi. Nakumbuka ilikuwa Haya Yote Ni Maisha. Bana mimi nimeenda pale, ule wimbo ulikuwa unatakiwa chorus aimbe, nakumbuka ilikuwa aimbe Feruz. Lakini sasa sijui ikawaje. Nafikiri kipindi kile vijana walikuwa wako na nafasi, ndio yale watu tuliyosema mwanzo. Vijana walikuwa wako na nafasi ya juu sana kipindi kile. Ukizungumzia mangoma ambayo yanafanya vizuri ni lazima uwaweke Daz Nundaz. Kwa maana hiyo kipindi kile wao walikuwa ni kuwapata ni shida sana. Majani akaona isiwe kesi, akaingia tu mwenyewe akavaa zile nini, dude likatoka likawa kubwa. Kwa hiyo nyimbo ilivyokuwa kubwa, basi hapo hapo P-Funk nani Abdu Bonge akasema basi tufanye album. Mimi nikasema kheri kweli, tukaenda kwa Majani, nakumbuka tukaenda kwa Enrico akalipia baadhi ya kazi, ikatoka pia album ambayo inaitwa Yote Yote Maisha.
Ndiyo.
Pia nayo haikuwa imeenda kufanya vizuri kama ambavyo nilikuwa naamini itafanya vizuri, kwa sababu ule wimbo ulikuwa mkubwa. Sasa siku moja narudi zangu nyumbani, nakuta dada wa kazi ananiambiaje, bwana kuna watu wamekuja hapa wanasema wanaimba, kwa hiyo wanataka uwasaidie. Au watu kina nani? Wameacha namba yao ya simu. Wakoje? Wana manywele mengi sio nini nini. Nikamwambia hebu hiyo namba ya simu. Kipindi hiyo sasa mimi simu natumia na Babu Tale. Tulikuwa tunatumia simu hii moja inaitwa Sony Ericsson. Namba yetu ilikuwa ni ile ambayo unaiona ya Babu Tale ya Voda sasa hivi. Ile ilikuwa namba yetu wote. Ushaona bwana? Kwa hiyo siku hiyo mimi sikuwa na zamu ya kukaa na simu. Simu ilikuwa ni zamu ya Babu Tale. Kwa hiyo siku hiyo nilipopewa ile namba, mimi sikuweza kuwapigia wale ambao wamekuja pale. Nikaweka tu ile namba mfukoni. Kesho asubuhi wakati naenda sasa ofisini ambapo ndo kwa kina Babu Tale.
Ofisini.
Ndo naambia Tale, bwana kuna namba hebu piga. Sasa tutapiga vipi? Wewe unajua hii simu hatuna hela. Kwa hiyo na hiyo simu yenyewe sasa ili ubipu, ina maana ukishabipu inabidi ufungue nyuma utoe beti chap, kwa sababu haizimi, haikati. Sasa hii tutapiga vipi bwana? Hebu subiri kwanza Abdu Bonge amke tupate hela tu tuweke kwenye simu. Kweli bwana Bonge alivyoamka tukamuelezea, akatupa, nakumbuka ilikuwa 200 simu, tukaeka vocha. Vocha tukapiga, mimi nikapiga simu. Kupiga simu ile simu kapokea mama. Nani mwenzangu? Nikamwambia mimi naitwa Madee, nimeikuta hii namba nyumbani. Oh, akanitaja sasa jina langu. Amadi, ujambo? Mimi sijambo. Mama jambo. Sasa, nani mwenzangu? Mimi naitwa Biti Mwalimu. Biti Mwalimu ni rafiki yake na mama yangu kinoma. Yaani amenilea. Biti Mwalimu, vipi? Wamekuja jana wadogo zako niliwaelekeza waje nyumbani hapo. Nani? Akanambia, akanitajia jina la ni mtu mwenyewe alikuwa ni Cheleamani. Sasa kuna jina alinitajia mimi nikawa nimelisahau. Basi hebu kesho ukipata muda njoo uwasikilize. Nikamwambia sawa mama nitakuja, na mheshimu sana. Nikaenda Mabibo kesho yake. Kaenda nikawasikiliza. Wasikiliza.
Hapo mwenyewe umeshaanza kuwa kidoni mzee baba.
Doni sasa. Alafu sasa Bonge alikuwa akiondoka asubuhi kwenda kwenye mishe zake, ananiachia dereva wa taxi. Kuna dereva wa taxi alikuwaga pale Mwembe Chai. Ananiachia yule anizungushe mizunguko yangu yote ninayotembea ili akirudi anapewa bili yake.
Nice.
Kwa hiyo mimi nikaenda kule Mabibo. Kwenda kule Mabibo na wasikiliza machizi na ukuta wawili. Wasikiliza pale naona da jamaa mbona noma sana wakali. Bwana vipi? Basi nataka utusaidie. Sasa dada yake Cheleamani anaitwa Ashura, ambaye naye pia ni kati ya watu ambao tumelelewa pamoja.
Akasemaje? Mimi hawa niko tayari kuwalipia huo wimbo ili ya mambo ya nini hapa, maana huyu kama mjeuri hapa nyumbani Chali Amani sasa hapo. Basi poa, hamna shida, waga hawa wazuri walipie tu, hawana noma yani, wanafanikisha fresh. Poa poa, basi kesho asubuhi watakuja na hela. Wapi sasa watakuja wapi? Maskani, ofisini.
Ofisini.
Asubuhi tumefika, tumekausha nini kweli bwana. Chali Amani na Mbidogo amedondoka. Lakini sasa kabla wao hawajadondoka, si wamefika pale, mimi nilikuwa nishampanga Mbidogo nani marehemu Abdu Bonge. Bwana kuna wana wanaimba kinoma, nimekutana nao jana, natamani kinoma wasikilize. Kwa hiyo Bonge akachelewa kwenda kazini ili awasikilize. Kweli walipokuja wana wakakiwasha sana, wakaimba sana, naambia. Walivyoimba sana Bonge akaniita pembeni akaniambia hawa ni noma. Twende tukawalipie. Mimi Bonge alikuwa ananiamini. Kwa akalipa nyimbo kama 5 hivi.
Na ule mpunga uliotoka kwa Dashura.
Ndo tunakuja huko, akalipa nyimbo kama 5 wapi? Kwa Enrico. Sasa pale pale nikamwambia machizi, bwana fresh huku Bonge ameshalipia. Kwa hiyo yale mapeni ambayo mmepewa twendeni paso. Ushaona bwana, nakumbuka ilikuwa 80,000. Kumbe yule mwana yule Chali Amani ile usiku ule ule alikuwa kashapiga vitu sana yani. Yani katumia, ni kuna kadhaa tu kabakisha ambao pia hataki kuitoa. Sasa mimi nikawa sitaki kumharibia. Ushaona bwana, nikaa na kinyongo tu. Mchizi, kwa hiyo hela ndogo tu imetoka nini katufanyia hivi. Je, kwenye mahela mengi itakuwaje? Kwa sasa mimi si ndo kichawa wa bosi. Nikaenda kwa bosi, nikamwambia yule mwingine sio mkali.
Kabisa.
Yule mwingine sio mkali, yule mwingine ndo noma. Hapo kule sasa washarekodi dude inaitwa nini? Inaitwa Latifa. Washarekodi kwa Enrico. Bonge akasema, afu kweli hata mimi namuona yule sio mkali. Kwa tufanyeje? Kule kwa Enrico washarekodi nyimbo kama 4 hivi na moja inaitwa Latifa. Kaambia Bonge, huyu mwingine ndo mkali, tumpeleke kwa P-Funk. Kweli tumeenda kwa P-Funk, akaambiwa asikilizishwe P-Funk nyimbo zao zote walizoimba. Yaani nikawa naomba dua ni asije kuichagua ile Latifa aliyoimba wote. Basi Majani akaichagua ile Latifa, bwana mimi nataka nirudie hii. Lakini huyu aliyefanya hivi mwingine huyu atoke. Nikasema alhamdulillah.
80,000 tu Madee.
Nikasema alhamdulillah. Basi bwana 80,000 kipindi hiyo ni nyingi. 80,000 nakumbuka tulikuwa tunashinda na taxi kuanzia asubuhi mpaka jioni, jamaa anakuja anapewa 7,000. Kweli bwana, Dogi akapewa nafasi ya kurekodi dude la Latifa na Majani akanichagua mimi niwe na rap mle kwa sababu ya ile kazi yake Mola, sababu alipenda the way nilivyokuwa na flow. Akanambia ni rap, nilivyo rap mule. Nafikiri ile nyimbo ilivyotoka ikawa sasa ndio imewatenganisha rasmi wale mabwana, kila mtu akawa yuko na michongo yake, ni kitu ambacho mimi sasa hii pia ni moja ya funzo namna unavyokutana na mtu, yani kile kidogo ambacho mmekipata kwa pamoja, nyinyi tumieni tu kwa pamoja, kwa sababu huwezi kujua uko mbele ya safari kuna kitu gani kikubwa ambacho naweza kupatikana.
True story.
Lakini bado Abdu Bonge akawa anajaribu kumsupport. Nakumbuka akaenda akamlipia tena wimbo kwa Enrico, akatoa naomba unipende kama nilivyo, kitu kama hiyo.
Alikuwa so mbaya.
Alikuwa mzuri, sema mimi alinikera.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay.
Alafu ndo chawa namba moja wa bosi, unamkera vipi sasa? So tafuta shida eh.
Shida aliipata sana. Kabla sijazungumzia kitu ambacho umekifanya recently kuhusu birthday yako, nataka tuongelee kuhusu mapenzi yako na Arsenal.
Yeah.
Ilikuwaje? Nani ambaye alikufanya upende Arsenal?
Ni ile kampani yangu ambayo tulikuwa tunakaba kaba nakwambia. Yaani tulikuwa pia tuna timu ya mpira. Sasa kule zamani ulikuwa ukiwa na timu, kuna sehemu tunaenda kukodisha jezi. Unaenda kukodisha jezi. Sasa hizo jezi ili timu yenu ivae iende ikashiriki hayo mashindano.
Ili timu yenu ivae.
Sasa jezi zilikuwa, nakumbuka kipindi kile zilikuwa zinatamba sana jezi za Argentina, natamba jezi za Croatia, zile za vidote dote, natamba jezi za Brazil, nyingine zipi za timu, nakumbuka ilikuwa za Arsenal, JVC, Manchester, taji cha talao lile. Ushaona bwana. Lakini sisi sasa tukawa kila tukienda tunakutana na Zali na JVC. Basi kwa hiyo mimi sikufichi, yani machizi wangu wote wa pale maskani yangu wote wale ni Arsenal toka kipindi. Nafikiri hapo sasa ndo mapenzi ya sisi na Arsenal yalipoanzia.
Na hili swala la kwamba umeamua hivi karibuni kwamba actually ni mwaka huu kwamba ukiwa unasherehekea siku yako ya kuzaliwa utakuwa tena haupigipigi mapati labda, ama hausherekei kama ambavyo ulikuwa unasherehekea, na badala yake utakuwa unafanya na watu ambao Hawana kipato kama ambacho wewe uko nacho. Ilikuwaje mpaka ukafikia huko?
Mimi binafsi ambacho nakiona, namna ambavyo tunazidi kukua, namna ambavyo maisha yanazidi kusonga mbele, ndio siku zako wewe za kuishi zinaisha. Huo ndio ukweli ambao watu labda wanashindwa kusema. Kwa hiyo kadri siku zinavyokaribia kuisha, sina sababu ya kufurahi. Yaani nafurahia nini? Yaani nafurahia kwamba mimi tarehe inayofuata au kesho, kesho kutwa na fariki. Dunia ni tamu salama. Hakuna mtu ambaye anatamani aje hapa umwambie nakupa milioni 100 hizi hapa au nakupa bilioni ngapi hizi kesho ufe. Hamna mtu atakayekubali. Dunia ni tamu. Yaani atakataa hizo bilioni zako lakini endelee kuishi. Kwa hiyo hata kama kwa shida.
Hata kama kwa shida.
Kwa hiyo mimi nikaa naona kama ni kitu ambacho yani kimekuja tu kunifungua kama kitu ambacho tulikivamia tu.
Na hakuna mtu ambaye alikuambia kwamba
Na uwezi amini, hiyo nimewaza usiku wa kuamkia siku yangu ya birthday. Yaani nimekaa hivi na picha sasa natafuta caption. Niandikeje ili marafiki wajue. Nilikuwa na mawili, nikaushe kusionekane kama kuna birthday. Nilipenda alifanya MwanaFA, sikuwahi kumwambia. MwanaFA alipost tu picha. Hafu kuandika chochote. Lakini washikaji zake ambao wamemzunguka wanajua kama hii leo ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa watu, happy birthday, happy birthday. Nilipenda. Yaani hakufanya kama si kitu fulani hivi kikubwa. So mimi nikawa nina mawili, niandike huu ujumbe, sina mpango kusherehekea tena au nifanyeje? Au nikaushe tu nisiposti chochote. But nikawaza kuna mtu atatokea tu ataandika and then itaonekana kama birthday fulani vindogo, wakati this is my day, lazima kuonekane kuna siku yake maalum ambayo amezaliwa.
Kabisa.
Kwa hiyo ndo nikapata hilo wazo. Limenijia tu usiku. Asubuhi ndo nikaandika vile. Nafikiri wengi sana wame appreciate, wamenitumia sana message, bwana ni kitu cha ukweli. Huu utamaduni sio wetu, utamaduni huu umetoka kwa wazungu, kwa hata sijui huku umefikaje. Mimi binafsi hii siku yangu ya birthday itakapokuwa inakaribia au itakapokuwa imefika, kiukweli kama ni mtu wa kulia nitabaki ndani tu nalia, kwa sababu najua kama zilibaki siku 22, kwa hiyo sasa hivi zimebaki 21, nakaribia kufa. Ninachotakiwa kukifanya pale ni kuomba dua, kufanya toba, kutoa sadaka ili mwisho wangu ukawe mwisho mwema, ukawe mwisho mzuri hivyo.
Okay. I think it's a brilliant idea. We mwenyewe ndo ambaye umeyawaza na umeamua kuyafanyia kazi. So sisi hapa tunakutakia tu kila la heri na bila shaka utakuwa umetufundisha kitu. Kwa kumalizia, nilikuwa nataka tuzungumzie game ambavyo ulianza wewe na washikaji zako, na sasa hivi ilivyo ni tofauti kabisa.
Asante.
Na miaka sio mingi sana. Yaani mziki wa kibongo umeenda kwenye peak yake ambayo iko sasa hivi kwa kipindi sio kirefu sana. Unajivunia nini kama wewe? Na pengine labda sometimes unawaza pengine labda ningetoka mwaka huu 2017 hivi.
Nitasema najivunia kuwa mnoma, yani kutoka kipindi kile. Lakini kama ninge ile kazi yake Mola tuseme au ile yote maisha ingetoka 2018, yani kwa jinsi michezo ambayo inaendelea sasa hivi, malipo ambayo tunayapata sasa hivi aidha kwenye shows, aidha kwenye YouTube, yani mirabaha kwa ujumla, ningekuwa na mahela mengi kinoma.
Birabaha.
Juzi nimetoa ahadi ya kumpa mwana yeyote, na pia hii nafikiri itanisaidia hapa kunifikishia kwa watu wengine. Nimetoa 350,000 mtu atakayeniletea wimbo wangu wa kazi yake Mola video, na utafuta sana kiukweli. Sijui nimeupotezea wapi, sijui nimeupata wapi. Yani kwa nini nautafuta? Kwa sababu naamini siku hizi, yani miaka hii ya karibuni, yani kama umekuwa tena ni wimbo fulani ambao ukiusikia tu unawaza, yani watu wakisikia wanawaza nani kafa? Kuna msiba, si ni nini? Kwa hiyo nimegundua kwamba ni wimbo ambao bado unatakiwa uendelee kuishi. So na utafuta ili niuweke kwenye channel yangu ya YouTube ili nipate hela. Na utafuta yote ambaye ameuona au anao, basi anicheki mimi jamani, aniletee na zawadi nitampatia.
Yeah. Okay.
Yeah.
Maisha jinsi ambavyo wanaishi wenzetu sasa hivi yanakubodha ama unaona size yao hizi mambo ya makiki, mambo ya wanawake, mambo ya wanaume, mambo ya nusu uchi na mambo mengine, au nadhani ndo hivi jinsi inavyotakiwa iwe sasa, ama pengine tungeweza kufanya mambo yetu bila kufika huko ambako tumefikia?
Mi nafikiri wanaosababisha hizi mambo ni baadhi ya watu ambao wanafanya kazi kama wewe.
Na nikupongeze tu, juzi tulikuwa tunakujadili, labda nikupe tu siri. Tuna group letu.
Utaniambia baadaye wewe ji.
Tunataka niende huko, tulikuwa tunakujadili namna ambavyo unaendesha hichi kipindi chako kipya. Wapo baadhi ya wasanii hiyo ndo njia yao ambayo sisi ambao tuko pembeni tunaangalia huu mchezo, tunaona kabisa kwamba yule bwana sio mkali, yule bwana hawezi kurap kama anavyorap FidQ. Yule bwana hawezi kuimba kama anavyoimba Barnaba au kama anavyoimba Kiba au kama anavyoimba. Lakini watu wa nje wakiona hizi story, fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, jana sijui alikuwa na mwanamke huyu, jana sijui kaenda kafanya hivi, ndio vitu ambavyo wao wanavitrendisha, vinakuwa vikubwa. Kwa hata akitoa ule wimbo wake mbaya, hata akitoa wimbo wake hauna content zozote, hauna story yoyote, hauna kitu chochote, unatembea kwa sababu nyinyi mnataka msikilize na zile story zake za uchi uchi. Kwa hiyo unakuta hao wanaofanya vitu vya msingi sana, wanaofanya ngoma ambazo ziko na mashairi ambao ndani kuna elimu, kuna burudani inapatikana, wanaonekana sio wakali. Yaani utasifiwa tu mtaani, mwana unaandika wewe, lakini haupati ile nafasi ambayo ulitakiwa uipate. Kwa hiyo mimi nafikiri hili kama tunataka sisi tulistopishe, tuondoe.
Kwa hiyo inakukera, si?
Inanikera sana, yani tuiondoe. Nafikiri wa kwanza kuliondoa ni wanahabari. Na kwa nini unajua? Kwa sababu sasa hivi imekuja hizi blogs nyingi. Mtu anaamka tu leo anakaa geto kwake, anafungua, analipia sijui wapi, tayari. Na yeye unajua anakuwa anaweza kuleta habari. Sasa hii ndio italeta hatari siku moja. Anaweza akaandika tu siku moja nchi imeuzwa jamani. Au jamani fulani kakamatwa. Tunaona habari nyingi za kizushi. Mimi mpaka kuna story imeandikwa Madee sijui amekufa, sijui amekufa sina madawa ya kulevya. Ipo, ukiingia kwenye YouTube ukiandika mazishi ya Madee unakuta eti watu wanaenda kuzika. Sasa hivi vitu ukisema uanze kumsaka huyo mtu, ukienda tu kumzingua au ukianza kudili naye, tia ni story. Kwa watu ambao hawajaiona nao wanaenda kuiona. Kwa hiyo inakupa tena umelivumbua. So muda mwingine sisi watu ambao tunaelewa hizi mambo waga tunakausha sana, tunakausha nyuma, tunayaacha mambo yaende then yatanyamaza. Lakini ni kitu ambacho nafikiri kinawakera watu wengi sana.
Seneda, mimi nakusalute sana. Asante sana kwa kuja.
Nakusalute sana, asante sana.
Yeah, wasalimie watoto wako, na nimefurahi kwamba leo umesema mwenyewe, lakini siku zote mimi nimekuwa nikiamini kwamba wewe ni baba bora sana. So hongera kwa hilo.
Nashukuru. Nashukuru sana, asante sana bwana.
Oh, asante sana. Salama na Seneda, leo ndo ilikuwa hiyo. Asante sana kwa kuangalia, tunakutakia kila laheri kwa yote ambayo unafanya. Tafadhali usisahau kwenda kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, inaenda kwa jina la YahStoneTown, lakini vile vile kutufollow kwenye Twitter, Instagram pamoja na Facebook. Wakati tunamalizana na huu msosi, tafadhali pia na wewe tokea samaki samaki uende ukachukue cha kwako. Asante.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay.